Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, kwa kumalizia hotuba yetu, Allah subhanahu wa ta'ala anachokitambua kwenye huu ulimwengu ni muongozo wake yeye aliyotuletea. Hivi vingine mnavyojipangia wenyewe kwa vipaji vyenu na akili za kuzaliwa na elimu zenu za vyuo vikuu, Allah havitambui. Vikipingana na yeye vinakuwa vimepotea, ni kazi ya bure. Tumia vipaji vyako, elimu yako, ukubaliane na mpango wa Allah aliyekuumba. Ukitofautiana naye umepoteza kila kitu. Allah amesema kwenye Suratu Naziati aya 37 na 38 mpaka 39, amesema fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya almawa. Man tagha ni kutokana na neno al-itgha. Itgha ni kwenda nje ya utaratibu. Mpango kazi wa Allah subhanahu wa ta'ala ni dini yake ambayo kawatuma mitume wote kuja kuihubiri dini hiyo. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, Allah anasema kila umma wa watu waliokuja hapa duniani tumewapelekea mtume wetu. Ujumbe unaofanana wa mitume wote, common message. Mitume wote wamewaambia watu wao, ani'budullaha wajtanibu taghuta, enyi ndugu, enyi watu, maisha yenu ya duniani mnatakiwa mupee service kwa Allah, mumuabudie Allah. Wajtanibu taghuta, acha nini na hivi vitu vya kutungatunga, vitu vya kujipangia pangia. Mbona mmeshapangiwa nyinyi mambo? Yatumikieni yale mliyopangiwa na Allah. Achaneni na vitu vya kupanga kwa akili zenu au vilivyopangwa na viumbe wenzenu. Faminhum, miongoni mwa hao watu waliopelekewa mitume, man hada Allahu, wako ambao Allah kawahidi kawaongoza, wamefanikiwa kuufata mpango wa Muumba. Allah atujalie nasi tuwe ni miongoni mwa hao. Wa minhum, na miongoni mwa hao watu waliopelekewa mitume, man haqqat alaihim dhalala, wako ambao wamethibitishwa kuwa hawa ni wapotofu, kwamba walielekezwa kulia hawakupenda wao wakapita kushoto. Wote watu wamepelekewa mitume. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, hakuna umma wa watu ulioishi kwenye dunia hii ila ndani ya umma huo alikuwepo muonyaji wa Allah. Kwa hiyo kufata mpango wa Mola Muumba ndilo linalotakiwa kwa kila mtu mwenye kujipenda, mwenye akili yake timamu. Ndiyo maisha, na hiyo ndo huitwa dini, ni mpango wa Mola Muumba. Fa amma man tagha, sasa anayetoka kwenye mpango huu. Itgha ni kwamba umeshachorewa wewe mstari, njia iliyonyooka, wewe hukuipenda, umejifanya mwenyeji sana, kuna chochoro nyingine unazijua umepita. Atakayetoka kwenye mpango wa Mola Muumba, wa athara alhayata dunia, akapendezewa zaidi na maisha ya dunia, akakataa kudhibitiwa, kuambiwa hili haramu, hili ndo halali, hili ndo linatakiwa, hili halitakiwi. Anajifanya yeye yuko huru kufanya kila anachoweza kufanya, kila anachokipenda yeye moyoni mwake. Katoka kwenye mpango wa kudhibitiwa, hakutaka kuwa mtumwa kwa Mola wake, alitaka awe huru. Kwa hiyo tagha, katoka kwenye utaratibu wa athara alhayata dunia, akapendezewa zaidi na akachagua maisha ya dunia hii yeye bora kuliko hayo ya akhera. Huyu fa innal jahima hiya almawa, moto wa jahimu ndio itakuwa mafikio yake. Kwa hiyo wewe Kama uchaguzi wako ni huo mbovu, tamatta bikufrika qalila innaka min ashabi nar. Starehe ndani ya muda mfupi utakaoishi hapa duniani. Hata ukipewa miaka 1000, huo ni muda mfupi. Na miaka 1000 yote uwe tajiri, uwe na mali, usiumwe, ustarehe tu, bado ni muda mfupi. Miaka 1000 itakwisha. Ikisha miaka yako ya kukaa hapa, innaka min ashabi nar. Madamu hukuishi kwa utaratibu wa Muumba, weye ni mtu wa motoni. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bil malaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma rabbana hdina bihudak waj'alna minal ladhina yusari'una fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallina wa la mudillin, silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka at-tuqlan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.